Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Taasisi zinazojishughulisha na uzalishaji wa gesi na petroli nchini Tanzania zimetakiwa kuhakikisha kuwa zinakuwa karibu na jamii inayozunguka shughuli zao ili kuwa na uhusiano mzuri na jamii wakati wanavyofanya shughuli zao kama taasisi. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Nishati na Madini nchini Tanzania, Mheshimiwa Sospeter Muhongo, wakati alipokutana na bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC.
Wakitaka hii sekta ya gesi na mafuta watu waichangamkie, waipende, waifurahie. Nadhani sekta hiyo ionekane kwamba ina manufaa sio tu kwenye fedha zinazotokana na kodi. Ni lazima wapanue ule wigo, hata mtu wa kawaida anayeuza nyanya, anayeuza mchicha, anayeuza mkate aweze kufaidika na biashara inayotokana na gesi na mafuta.
Tuendelee na Kurasa. Naibu Katibu Mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro amepongeza jitihada za serikali ya Tanzania pamoja na Watanzania kwa kuwa na mchango mkubwa katika kuziwezesha kazi za Umoja wa Mataifa na yeye pia wakati alipokuwa madarakani. Mheshimiwa Migiro ameeleza hayo mapema leo jijini Dar es Salaam wakati Umoja wa Wazazi Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa kitaifa walipofika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kumpongeza kwa kuiwakilisha vyema Tanzania kwa kipindi chote alichokuwa akitumikia Umoja wa Mataifa kama naibu katibu mkuu.
Mimi nilipokuwa Umoja wa Mataifa nilikuwa natembea kifua mbele, kwa sababu nilikuwa naona Watanzania wanavyoshiriki kwa ari, wanavyochangia kazi za Umoja wa Mataifa, na vile walinipa nguvu kwa namna ya pekee, kwa sababu waliokuwa wananiona walikuwa wanasema kweli ametoka kwenye nchi imara, ametoka kwenye nchi yenye misingi, na ametoka kwenye nchi inayoweza kuchangia mihimili mikuu ya Umoja wa Mataifa ambayo ni maendeleo, usalama na amani na haki za binadamu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi na Watanzania mbalimbali wametakiwa kuondokana na tabia ya kukuza suala linalohusu kudorora kwa elimu na badala yake waweke jitihada katika kushiriki kuboresha elimu nchini. Ujumbe huo muhimu ni moja kati ya jumbe nyingi zilizotolewa wakati wa mahafali ya kuhitimu shule ya msingi kwa wanafunzi wa shule ya msingi Milenia ya 3 iliyopo Kimara jijini Dar es Salaam mapema leo.
Miongoni mwa wanafunzi wanaomaliza wapo ambao wanapatikana hawajui kusoma na kuandika, lakini swala hili naona kama limekuzwa kupita kiasi. Ni dhahiri kweli wapo, lakini limekuzwa kupita kiasi. Mimi naamini katika kusema bora uwe na kitu kuliko kutokuwa na kitu kabisa. Na naipongeza sana serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa inayofanya katika ilani yake ya kuhakikisha elimu inatolewa na inatolewa kwa ubora.
Changamoto kubwa inayotukabili sisi kama shule kuwa na idadi ya watoto wengi, na kama shule sera ya nchi inasema kwamba ilikuwa inasema kwamba watoto lazima wanasoma chumba kimoja watoto 45. Lakini kwa mfano shule ya msingi Milenia ya 3 ina watoto darasa la 7 wanaomaliza 386 mwaka huu. Vyumba ni vitatu wanavyosomea katika darasa hilo. Walimu ni 7 katika na masomo yako 10. Sasa ukijaribu kulinganisha kati ya hiyo unaona kwamba ni kazi ngumu.
Shule hii ni shule ya serikali. Kwa hiyo bado swala la usafiri ni changamoto ya mzazi mwenyewe na mwanafunzi mwenyewe. Kwa hiyo ni swala tu la kuwa makini wazazi wanaokaa karibu na maeneo haya, ndio ingekuwa vizuri zaidi wakaleta wanafunzi wao kwenye shule hii. Lakini wazazi wanaokaa mbali, kata za mbali na kata hii ya Kimara, isingekuwa ni busara kuwaleta watoto shule ya mbali kiasi hiki.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.